Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Mwanadamu na Kusudi. Hiki basi kikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa, kipindi cha utangulizi, na leo ningependa basi uweze kujifunza sehemu ya kwanza ya somo letu la utangulizi. Basi utakuwa pamoja nami Dr. Godwin Gunewe. Karibu sana. Kulingana na ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kuhusiana na idadi ya watu duniani, inaonyesha kwamba mpaka kufikia mwaka huu wa 2020 idadi ya watu ni bilioni 7.8. Utafiti unaonyesha kwamba kwa kadri wanadamu wanavyoongezeka duniani ndivyo matatizo yanavyozidi kuwa mengi au yanavyozidi kuongezeka. Sasa swali la msingi hapa ni kwamba je, mwanadamu ndiye chanzo cha matatizo hayo au yeye ndio anayeleta matatizo haya? Hebu naomba nikupe tu swali la kichangamoto dogo tu ambalo linaweza kutusaidia kuweza kupata uelewa mpana sana wa kile ambacho tunakwenda kujifunza katika somo letu hili pamoja na yale yanayofuata. Hivi jaribu kujiuliza tu kwa haraka haraka kwamba Mungu aliye na uweza wote, Mungu ambaye yupo kila mahali, Mungu ambaye anajua kila kitu, huyu Mungu ambaye mwenye sifa zote hizo kubwa ameamua kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake kwanza, ili aje duniani kama mwanamume, atafute chakula tu, kutunza familia, kisha baada ya miaka kadhaa afe. Yaani jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake mwenye uwezo mkubwa, aje kufanya vitu vidogo tu, kwamba aje aanze kuhangaika kutafuta chakula, atunze familia, alafu kisha afe? Sidhani. Lakini hebu tujiulize tu kwa haraka haraka, Mungu huyo mwenye uweza wote, yupo kila mahali na anajua kila kitu, amemleta mwanamke, mwanadamu wa jinsia kike, ili azae tu watoto, afu ampikie mwanamume chakula, afue nguo, aoshe vyombo, afanye na shughuli nyingine. Baada ya hapo akifika umri fulani, baadaye anakufa. Siamini kama kweli Mungu alikusudia hivyo, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa namna ya ajabu na kwa uwezo mkubwa sana. Nafikiri kuna sehemu ambayo mwanadamu anakosea. Hebu jiulize tu kwamba mwanadamu anakuja duniani afungue biashara ya duka, afungue biashara fulani fulani, apate pesa, kisha baada ya umri fulani alafu aweze kufa. Sidhani kama Mungu alikusudia kitu kama hiko. Hebu tujiulize kwa pamoja, inawezekana vipi mwanadamu ameumbwa na Mungu ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, Alafu cha ajabu, huyo Mungu ambaye mwenye uwezo mkubwa anamuumba mwanadamu kwa namna ya ajabu, alafu mwanadamu anakuja kufanya mambo madogo. Lakini kuna mwanadamu ambaye anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza au kuumba jambo ambalo lina uwezo mkubwa zaidi ya huyo mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano Mungu. Kwa mfano, kuna wanadamu ambao wana uwezo mkubwa sana ambao wamegundua au wametengeneza kitu kinachoitwa kompyuta, simu, magari. Ukiangalia kompyuta inakuwa na uwezo mkubwa sana kuliko mwanadamu au baadhi ya wanadamu. Nafikiri kuna tatizo liko hapa katika hilo eneo. Sasa hiyo tu inaniaminisha kabisa kwamba kila mwanadamu amekuja kufanya kitu au kazi maalum na ya kipekee sana. Ingawa mwanadamu anaweza akawa hana uwezo wa kuigundua hiyo kazi, lakini ni kwamba amekuja kufanya kazi maalum na ya kipekee sana. Na hiyo kazi ndio ambayo inayompa upekee na kumtambulisha yeye ni nani na amekuja kufanya nini katika dunia hii. Bilionia mkubwa aitwaye Suleiman alisema maneno ya msingi sana katika kitabu chake kile cha Mithali 16:4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa Kiingereza, Biblia ya Kiingereza Proverbs 16:4 inasema, The Lord has made everything for its own purpose, even the wicked for the day of evil. Kwa maana kila kitu kimeumbwa kukamilisha kazi maalum au kusudi lake. Sasa kauli hii ya bilionea huyu inathibitishwa kabisa na sheria asili ya uumbaji au sheria asili ya utengenezaji inayosema kwamba kila kitu kimetengenezwa au kuumbwa kwa sababu au kwa kusudi maalum. Kwa lugha rahisi, sababu maalum iliyopelekea muumbaji au mtengenezaji kuumba au kutengeneza kitu, hiyo ndio inaitwa kusudi la hicho kitu. Kwa ndio maana Kila kitu lazima kiwe kimetengenezwa kwa sababu au kwa kusudi fulani. Hakuna mtengenezaji au muumbaji anayetengeneza kitu kwa bahati mbaya, hayupo. Kwa sababu moja kubwa ya msingi kwamba mtengenezaji kwanza huwa anaanza na kujenga wazo au idea kichwani mwake ya kwa nini anataka kuunda kitu. Anatengeneza kwanza wazo au idea kwamba hiki kitu ninachokwenda kukitengeneza au kukiunda kikafanye kitu gani, kikafanye nini, kikatatue tatizo gani. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kusudi ndio linatangulia kabla ya kitu kutengenezwa. Maanake ni idea kwanza inaingia ndani ya mtengenezaji au muumbaji kwamba ninataka kutengeneza kitu hiki kikafanye kusudi hili, kikafanye kazi hii. Kwa hiyo baada ya kupata ile idea kwamba kitu fulani kinakwenda kufanya kazi hiki, ndio huyo mtengenezaji au muumbaji anakwenda sasa kukiumba kile kitu. Kwa hiyo uumbaji unafuata baada ya kwanza kusudi kuwepo. Ndio maana kila mtengenezaji au kila muumbaji kwanza anaanza na kusudi ndani mwake la hicho kitu anachokwenda kukitengeneza, kisha baadaye ndio anaumba kitu hiko kikafanye kusudi au mapenzi yake au kikafanye kile ambacho amekusudia kifanye. Ndio maana kwanza linaanza kutangulia kusudi, alafu baadaye ndio kinatangulia kitu. Kwa hiyo kitu chochote unapokiona kitu chochote kwa macho ya damu na nyama, maana kinyuma yake kulikuwa kuna kusudi, kwa sababu lilitangulia kwanza kusudi. Hiyo ndio sababu unaweza kuthibitisha hapa duniani kila kitu kina kazi maalum na ya kipekee. Hiyo ndio inaitwa kusudi la kitu. Sasa kama vitu vyote duniani na mbinguni au kila sehemu vina kusudi, basi ninaamini kabisa mwanadamu ni zaidi naye pia. Kila mtu, kila mwanadamu ameumbwa kukamilisha kazi maalum au kusudi fulani. Sasa naomba tuweze kuzungumzia mwanadamu na kusudi. Hapa naomba nimzungumzie mwanadamu kama mwanadamu na kusudi lake hapa duniani. Mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na kwa lengo la jumla la kutawala dunia. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa tunaweza kuona hapa maandiko, Biblia inasema kusudi la jumla la mwanadamu ni kutawala. Anasema hivi, to have dominion over, to rule over. Maanake mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kusudi au lengo la jumla la kutawala. Anatawala nini? Anatawala vitu vyote vilivyopo duniani, lakini sio kumtawala mwanadamu mwenzake, kwa sababu hiyo ilikuja baada tu ya anguko kwamba mwanadamu anamtawala mtu mwingine, lakini mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kutawala vitu vilivyopo duniani. Mwanadamu ameletwa duniani kuja kushughulika na mambo ya kiutawala na si vinginevyo. Mwanadamu hajaletwa duniani kuja kushughulika na mambo ya dini, lakini kuja kutawala, to have dominion over. Maanake ametengenezewa ufalme, kingdom, alafu yeye anatawala ndani ya ufalme, inaitwa kingship. Kwa sababu Mungu aliamua yeye atawale mbinguni kama nchi mama tunaita imperial country, na mwanadamu atawale koloni la mbinguni ambalo linaitwa duniani hapa, ambayo inaitwa colony country. Kwa hiyo mbingu ni nchi mama, alafu dunia ni koloni la mbinguni. Kwa hiyo Mungu aliamua yeye a specialize na kutawala mbinguni, watoto wake wanadamu ambao amewaumba kwa sura na mfano wake waweze kutawala koloni linaloitwa dunia. Ukisoma katika ile Zaburi ya 115:16, Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia au nchi amewapa wanadamu kwa kusudi la kuitawala. Unaweza ukajiuliza kwamba wanadamu ni wengi sana duniani na wote ni watawala, wote ni wafalme. Unaposema mtawala manake ni mfalme. Swali linakuja, wanatawala namna gani? Kwa sababu koloni ni moja, ufalme ni mmoja, nchi ni moja, wafalme wako wengi. Wanawezaje wote wakiwa na level moja wanatawala huo ufalme? Hapa ndipo wengi hatujamuelewa Mungu. Mfumo ambao Mungu aliuandaa ili kila mwanadamu atawale dunia bila kumwathiri au kumwingilia mwingine ni mfumo ambao unaitwa kitaalamu ni Skopos Systema au Ergasia Systema. Huu ni mfumo muhimu sana kwa sababu mfumo huu Unatumika maalum kwa ajili ya watawala wakiwa wengi katika eneo moja waweze kutawala bila kuingiliana. Skopos ni neno la Kigreek lenye maana ya kusudi au kipawa. Lakini pia ergasia ni neno linalotokana na neno la Kigreek ergon, ikiwa na maana ya kuwa vile ambavyo uliumbwa kuwa. Kwa hiyo Skopos system au mfumo wa Skopos au ergasia system, mfumo wa ergasia wenyewe umetengenezwa maalum na Mungu kwa ajili ya watawala wengi kutawala kwenye nchi moja, utawala mmoja bila kuingiliana. Kwa hiyo Skopos system ni mfumo wa watawala wengi ambao ni wanadamu wanaotawala kila mmoja kulingana na kazi maalum na ya kipekee ambayo ameumbiwa kufanya, ambayo inaitwa Skopos au ergon, ambayo inaitwa kwa lugha ya Kiswahili kusudi au kipawa. Sasa kazi hii maalum na ya kipekee haifanani na mwanadamu mwingine yote kabla au baada. Ndio sababu wanadamu wanatofautiana hizi zinazoitwa fingerprint au alama za vidole, kwa sababu hii ni kazi maalum ambayo kila mwanadamu amepewa, ndio maana inaitwa kusudi au kipawa. Sasa Mungu alibuni mfumo huu akijua kabisa watawala hawawezi kukaa kwenye eneo moja la utawala, hususan watawala wakiwa na ngazi au level moja, hawawezi kukaa katika eneo moja la kutawala bila kugombana, bila kuhitilafiana. Ndipo Mungu akabuni mfumo huu. Kwa hiyo mfumo huu wa Skopos system au mfumo ambao unatawala katika eneo lako ni mfumo muhimu sana, ili kila mmoja akikaa kwenye eneo lake hawezi kuingiliana na mwingine, kwa sababu ndio tumedesigniwa. Kila mwanadamu ni lazima akae kwenye eneo lake, akae kwenye kusudi lake, akae kwenye kipawa chake, akae kwenye kazi yake maalum ambayo ameambiwa kufanya, ambayo kazi hiyo haiwezi kufanana na mwingine yeyote. Mfumo huu unamfanya kila mtu kukaa katika eneo lake aliloambiwa kukaa, mona, bila kuleta malumbano, migongano wala mwingiliano. Huu ndio mfumo ambao Mungu alibuni kila mwanadamu aijenge dunia, koloni la dunia, kwa namna yake ya kipekee, kama mtawala au kama mfalme, bila kumwathiri mfalme au mtawala mwingine au mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo kila mwanadamu ameumbwa na kusudi lake au kipawa chake ili kuja kuijenga dunia kwa kutatua tatizo fulani, kwa sababu kusudi limelenga kutatua tatizo fulani. Kwa hiyo kila mwanadamu anapokaa katika eneo lake au kusudi lake maalum ambalo ameumbiwa kulifanya hapa duniani, dunia ndio inaweza kuwa kama vile ambavyo mbingu ilivyo. Hebu jaribu kuanza. Mbinguni kuna mtawala mmoja ambaye ni Mungu, ambaye ni Baba yetu. Lakini pamoja na kuwa na mtawala mmoja, lakini mbingu imetulia, ina mfumo mzuri, haina vurugu, ina mfumo ambao unapendeza, yani ni nchi ambayo inapendeza, haina vurugu wala purukushani yote, na vitu haviharibiki, lakini mtawala yuko mmoja. Lakini cha ajabu, dunia ina watawala wengi, lakini haina utulivu wala haina maendeleo na haina mfumo mzuri ambao unaweza kumfanya mtu kupenda kukaa duniani. Ipo hivi, Mungu Baba yetu, yeye anaitwa Almighty, yani ni Mungu anayeweza yote, yani ana vipawa vyote, ana makusudi yote ndani yake. Manake anaweza akafanya kila jambo, akakamilisha kila jambo kwa ufanisi kabisa bila msaada wa sehemu nyingine yote, kwa sababu yeye anaitwa Almighty. Sisi wanadamu ni Unimighty, ikiwa na maana kwamba tunaweza katika eneo moja, yani Mungu ametudesign tunaweza katika eneo letu alilokusudia tufanye hapa duniani, ambalo linaitwa kusudi au kipawa. Hutaweza kufanya kwa ufanisi mambo yote, lakini eneo moja tu ndo unaweza kukaa kwenye ufanisi, ndio inaitwa kusudi. Kwa kila mtu ameumbwa kuweza kwa ukamilifu katika eneo moja, hilo ndio inaitwa kipawa au kusudi. Kwa sababu sasa yeye Mungu wetu ni Almighty, ana uwezo timilifu katika maeneo yote au vipawa vyote, na anavitumia kuidhibiti nchi yake ya mbinguni bila matatizo yote. Sisi wanadamu tuliopewa kudhibiti dunia, kila mmoja anaweza eneo moja, ndio linaitwa kusudi. Mungu amekudesign kuweza katika eneo moja. Sasa kwa hiyo, ili dunia iweze kudhibitiwa na watawala hawa wote kwa ujumla, ni lazima wakusanye makusudi yao au vipawa vyao vyote kwa pamoja. Wakiviunganisha pamoja, kila mmoja kulingana na eneo lake, ndio dunia inaweza kudhibitiwa na kuwa kama vile ilivyo mbinguni.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Mungu alikusudia iwe. Kwa hiyo mwanadamu mmoja au wawili watatu wanapozembea kukaa katika eneo la kusudi, maana yake ni kwamba kunakuwa na sehemu ambayo inakuwa inapwaya, inakuwa kuna sehemu haifanyi vizuri. Kwa hiyo kama kuna watu mabilioni hawakai kwenye eneo lao, kwenye kusudi lao, manake maeneo mengi yatakuwa yanapwaya, yanakuwa hayafanyi vizuri duniani. Ndio maana unaona matatizo yamekuwa mengi, kwa sababu kuna watu walidesainiwa kutatua, kukaa katika hayo maeneo, lakini kwa sababu hawafanyi lile eneo lao, wanafanya vitu vingine. Ndio maana unaona yale matatizo ndio yanazidi kusumbua duniani, kwa sababu kila mwanadamu anapoingia duniani anakuja kutatua tatizo moja. Kwa hiyo mwanadamu asipotatua lile tatizo, matatizo yale yanaendelea kurundikana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kulielewa, ili liweze kusaidia dunia hii, kila mmoja aweze kukaa kwenye kusudi lake, ili tuweze kupata dunia ambayo ina furaha, dunia ambayo yenye matokeo makubwa, dunia yenye utulivu. Kwa hiyo Mungu ameweka suluhisho la tatizo moja kubwa duniani kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu mmoja amebeba suluhisho la tatizo fulani la kuja kutatua hapa duniani. Ndio maana uwepo wako hapa duniani ni uthibitisho tosha kwamba umebeba jibu, umebeba suluhisho ambalo jamii yako ingehitaji. Maisha yako yamebeba majibu ya maswali ambayo kizazi chako kimekuwa kikiumiza au kikijiuliza bila kupata majibu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo limeumiza kizazi chako. Sasa wewe ndio umetengenezwa kuja kutatua, kuja kuleta suluhisho la tatizo hilo. Ndio maana kila mwanadamu Mungu amemdesign kuja kutawala katika eneo lake la kusudi au eneo lake la kipawa, na sio kumtawala mwanadamu mwingine. Ndio maana kuna siri kubwa ambayo ningependa nielezee hapa kwa kumalizia, kwamba kila mtawala au mfalme huwa ana kiti cha enzi. Kiti cha enzi kwa lugha ya Kiingereza inaitwa throne, na kwa lugha ya Kiyunani inaitwa thronos. Neno thronos au throne au kiti cha enzi ni center of power, yani ni eneo la katikati ambalo linatoa nguvu. Kwa nguvu ya kila mwanadamu au kiti cha enzi cha kila mwanadamu ni eneo lake la kusudi, eneo lake la kipawa. Maanake ndivyo umaarufu wako unapozaliwa, ndipo nguvu yako inapoweza kuonekana duniani. Nguvu yako ipo katika kipawa chako, ipo katika kusudi lako, kwa sababu throne ni center of your power. Mfalme yote ni lazima awe na kiti cha enzi ili kuweza kutawala. Na wewe ili uweze kutawala kama mtawala duniani, unahitaji kiti cha enzi, na kiti chako cha enzi cha kutawala ni eneo lako la kusudi au kipawa chako. Kwa hiyo unataka kuwa maarufu, unataka kutawala, ni lazima uhakikishe kwamba unakaa katika eneo lako la kusudi, unakaa katika kiti chako cha enzi ambacho ndio kipawa chako. Huu ni mfululizo wa vipindi vya Mwanadamu na Kusudi, na hiki kilikuwa ni kipindi cha kwanza cha utangulizi. Nina imani kabisa kwamba mpaka sasa una kiu na wewe ya kujua kusudi lako hapa duniani kama mwanadamu, na kushauri usikose kufuatilia mfululizo wa vipindi vinavyokuja. Naitwa Dr. Godwin Gunewe.